Naam, tunaendelea tu hivi sasa na wageni studioni tukiangalia manifesto ya Kenya Kwanza ambao kwa kweli iliweza kuzinduliwa hapo jana na naibu rais ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya Kenya Kwanza, William Samoei Ruto daktari. Na hivyo basi hawa ndugu zangu wawili waliowapa pembeni, Alex Wachira na mwenzake Immaculate Shamala, wao wanajivunia hii plan kwamba walihusika kwa njia moja ama nyingine baada ya kusikiza maoni ya Wakenya kwa kutembea sehemu tofauti kwa kaunti zetu hizi 47. Na pia vile vile Edward Rioba yuko hapa ambaye wanapokuwa wanatembea hawa viongozi pia hufika maeneo yao, kwa kila mgombea wa rais anafika. Hivyo basi ni mwepesi wa kupekua pekua na kuweza kuzilinganisha endapo zinaoana, zina uhalisia ama zina uhalisia. Tuelekee moja kwa moja Makueni, tupate Michael Mutinda ambapo wana Wakenya ambao pia nao walifuatilia kwa karibu wa utolewaji wa mpango huu hapo jana, wana maoni kuhusiana na manifesto ya Kenya Kwanza. Michael Mutinda, wanasemaje ndugu zetu wa Makueni?
Naam, Rashid Abdalla na kupata kwa njia ya Mufti. Na kama walivyosema wazungumzaji hapo tu jana, tuliona kuzinduliwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza na naibu rais William Ruto na vile vile manifesto yake Wajackoyah, na tutataka tuzungumze, na nimeamua kurudi mahali ambapo nilikuwa jana kwa sababu hawa wahudumu wa bodaboda katika mji huu wa Kivani hapa kaunti ya Makueni walikuwa na matarajio fulani. Kuna mambo fulani walizungumzia jana, walitaka yaangaziwe katika yale manifesto. Kwa hivyo nimeamua kurudi hapa nizungumze nao, nijue kama walifuatilia na je, kama walifuatilia mambo yale ambayo walikuwa wanataka yameweza kuzingatiwa katika manifesto ya Kenya Kwanza. Tuanzie moja kwa moja, jina lako na utuelezee wewe ulifuatilia manifesto ya jana, yale mambo ambayo ulizungumzia umeyaona pale?
Kwa hakika mimi kwa majina ni Benson Simiyu Mang'oli. Manifesto ambayo ilitoka jana nilifuatilia vizuri, asai ya Kenya Kwanza. Bwana Ruto aliongelea vizuri mambo ya education. Ukiongelea education alikuwa anaangalia kuhusisha wananchi, what call public participation, na tukaangalia kwamba hii mambo ya CBC ilipoanzishwa kwa hakika hatukuhusishwa. Na sisi sasa tukaona kwamba katika hiyo manifesto amesema kwamba ataiangalia vizuri na angalie stakeholders, tuongee ile ambayo tulikuwa tumeongea, nimeona ameiweka, na inapoingia inamaanisha kwamba tutaingia itachukua maoni ya wananchi na tuangalie to structure this CBC iko in line with also what called Vision 2030. Kitu ya pili niliangalia pia, akaongelea mambo ya kilimo pale, akaongelea wifi internet. Kwa hakika vijana wengi wana shida, na tukiangalia wifi kama tutaweza katika hizi miji towns, vijana tuweze kutumia wifi to connect kwa simu zetu, tukuwe tunatumia hiyo katika kuongea, ipate kwamba tutakuwa tunatumia pesa kidogo, na hiyo ni furaha na mengine mengi. Na pia nikiangalia hii manifesto ya Wajackoyah, niliangalia kwamba hiyo ni manifesto ambayo pia imezingatia vitu mingi katika Kenya hii. Tumeangalia hizi, mara nyingi tumeambiwa ni farasi ni mbili, lakini wakati wa posho, wakati wanapopita wanasahau. Tuliangalia hata ile ya viwanja, walisema watatengeneza viwanja ziko kwa ile walisema kwamba watoto watapewa laptop. Sasa tuangalie hizi farasi mbili pia, kila wakati ni kama tu wanaongea na inaisha hivyo. Lakini sasa Wajackoyah, sasa mimi sasa ni mtu wa Wajackoyah, tunaona kwamba slogan yetu kwanza inaitwa tingisa miti, tingisa miti. Tunapotingiza miti tunaangalia kwamba vitu mingi kwa miti zinaanguka, na sisi tunataka hao wezi wote waweke ndani. Tunachukua constitution tunaweka kando, hatutaki mambo ya constitution because even Britain has what called unwritten constitution, kwamba tuangalie kwamba sasa katiba kando, wezi wote ambao wanapatikana ni kutengeneza siku kama holiday, tuwanyonge wote waishe, na hiyo ndio tunataka. Asante sana.
Asante tu, ni maoni yake. Wacha tusikie mwingine maoni yako. Wewe jana ulizungumzia kupanda kushuka kwa gharama, ulitazama, uliona hizo vitu zimezingatiwa katika hizo manifesto za wawili hao?
Ndiyo, nilipata kutazama na kusikiza hawa farasi wawili wakitoa manifesto zao, na hakika zilikuwa zina attract ama zilikuwa na mvuto kwa raia wa kawaida. Nikizungumzia hapo kwa internet hiyo niliona ni nzuri sana kama kila mtu ataweza ku afford internet kwa maana inasaidia sana kwa watu kupanua mawazo na kwa kusoma internet hii husaidia watu yani kupanua mawazo na.
Naam, asante. Labda tu, Tunataka tutoke hapa kaunti ya Makueni. Umeweza kusikia baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni wakizungumzia manifesto hizo. Wanasema kuna baadhi ya mambo ambayo yameangaziwa, lakini cha muhimu wanataka kwamba zile manifesto ziweze kutimizwa, ziweze kuzingatiwa na kufuatiliwa, ndiposa ziweze kuwasaidia wakazi na wananchi wa tabaka la chini. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, kaunti nambari 17, ni kupeleke hadi kaunti ya Trans Nzoia kwake Collins Shitiabai. Kwako Collins.
Michael Mutinda hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wakazi hapo jana walikuwa wakifuatilia moja kwa moja yale manifesto ambayo yalikuwa yanazinduliwa na Wajackoyah na naibu rais William Ruto, na wakazi pia wamekuwa wakifuatilia mazungumzo ya Rashid Abdalla pale studioni na mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia Immaculate Shamala. Wanaunga mkono swala la Immaculate Shamala kwamba katika manifesto inapaswa kuangaziwa swala la deni la taifa, ajira kwa vijana na pia swala la ufisadi. Lakini hapa ningependa kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili watuambie walitazama manifesto hiyo na je, isongea tu karibu, ulitarajia nini kwa hiyo manifesto?
Asante sana ndugu yangu Collins. Mi naweza sema nilikuwa disappointed na hiyo manifesto kwa sababu hii niliona tu ni ile campaigns ambazo wanafanya huku nje. So wameenda mahali na town hall meeting with suits. The only difference is walikuwa wamevaa suit and it was formal. Lakini manifesto yenyewe ilikuwa na too many generalities, ilikuwa ambiguous, it was not specific. I waited to hear if they can resolve hii mambo ya CRB, hii mambo ya vijana, hii madeni yetu tutapunguza aje. They were non-committal and personally I was disappointed and I think the Azimio one was better. Yes.
Wewe ulifuatilia kabisa kwa kina ukaona maswala hayo hayapo?
Nilifuatilia na maswala walitaja, walijaribu kutaja maswala mengine lakini hawakuwa very specific. Na unajua hawa wamezoea kusema miezi ni 6, sasa saa hii wanaanza kusema in the next 2 financial years, in the next 100 days. I think I was disappointed. Personally, I was disappointed. I expected better.
Karibia hapa, wewe ni mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Je, ile manifesto ambayo iliwekwa iliweza kuwafikia malengo ambayo ulikuwa unahitaji?
Ile maajenda ambayo waliweza kuweka pale, baadhi yake ilikuwa nzuri, baadhi yake haikuwa nzuri. Lakini ukiangalia mambo ya kuhusu vijana, mimi kama kijana, sisi wanapenda kutuzungumzia sana. Sijaona kwamba kama wametoka pia sisi pale kwa mstari ya mbele kuweza kutujumuisha pia kwa zile agenda ambazo wanaongelea, pia sisi waweze kutuweka kwa mstari ya mbele, kwa sababu kila mara wanasema kazi kwa vijana, kazi kwa vijana. Hii kazi kwa vijana mimi nilianza kuisikia tangu 2000, mwaka wa 2000. Mwaka 2000 mpaka na sasa kila president mwenye anakuja anasema anaenda kuajiri vijana kazi, anaenda kuajiri vijana kazi. Sasa hizi ni president wanne wamepita, hata mimi mwenyewe niko hapa na ni form 4 leaver, grade yangu ni C+. Hata pesa ya kuenda peke yake shule peke yake. Then wengine wanasema hustler, hustler hata peke yake tukikufa, hata sanduku kununulia hustler peke yake sanduku huku chini inatushinda, na mnasema mnatutambua.
Wewe wa mwisho tafadhali songea upande huu. Manifesto ambayo uliweza kutazama hapo jana, je, iliweza kufikia yale ambayo ulikuwa unahitaji?
Kabisa manifesto ya jana haikuweza kufikia mahali ilikuwa nataka ifikie, kwa sababu ile vitu waliahidi hata 2017 bado ndio walirudia tena, na sioni kama itafanyika kwa sababu hiyo ni hekaya tu ya siasa. Kwa sioni kama sisi vijana tuna uwezo wa kupata pesa kwa hiyo agenda yenye walisema jana. Yeah.
Wewe ni mtu wa Wajackoyah?
Mi ni mtu hata niliona manifesto ya Wajackoyah ni afadhali kwa sababu huyo ako na nini ya kupata pesa. Yaani anatuambia tu jinsi venye tutapata pesa. Yeah.
Asante. Hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kutoka hapa mjini Kitale, lakini na kupeleka katika kaunti ya Kajiado ambapo hapo awali mwandishi wetu alikuwa amezungumza na wakazi wa Kajiado. Hebu tuwasikize.
Naam, asante sana. Leo niko katika eneo la Loitoktok tayari kuwajumuisha wananchi wa eneo hili kwenye mjadala wetu ambapo tunachambua ile manifesto ambayo ilizinduliwa na kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa na naibu wa rais William Ruto. Wananchi wa hapa, je, wanazungumziaje? Walipendezwa na yale ambayo labda hayakutajwa na wangehisi kwamba ni suluhu katika changamoto mbalimbali ambazo wanapitia katika eneo hili?
Kweli wanawake wamekuwa wakifinyiliwa kwa muda mrefu sana. Kwa kweli hata hawajawahi tambulika, lakini alifanya jambo la maana sana jana kutambua wanawake, na tuna hope sana wanawake tutakuwa tukijitoa na kung'ang'ania hiyo 50%.
Kitu tunaita ushuru wa Kenya ndio unatuumiza kwa kila kitu kupanda juu, na ameongelea kuhusu hiyo ushuru kupanda, na bado tutaumia vile vile. Nitawaomba wananchi wa Kenya vile mlivyo, kivyo vyote vile tumeumia kwa hii muda wote sababu ya suti. Je, kama mtu anafanya kazi mzuri, atarudia kazi ambayo yuko ndani ya suti ama atapiga nje ya suti?
Na yale Ruto alizungumza jana mpaka usiku wa manane, usiku wa saa 5 nilielewa vizuri ndio. Lakini tukiwa hapo hapo, tuko wana bodaboda, tuko wakulima, tuko na kila kitu. Sasa naomba kuuliza, haya yote itatimizwa?
Zile aliongelea zote, mimi kwangu niliona akaweza ingia na atimize, inaweza kuwa mzuri. Lakini swali langu ni moja, mbona hakuguzia mambo ya corruptions? Na corruptions ndio inamaliza mwananchi. Corruption ndio inafanya hata saa hii mwananchi akienda hospitali apate madawa. Corruption ndio inafanya hata vitu vingi hapa Kenya zimezidi na kupanda. Kwa nini hakuzungumzia kuhusu mambo ya corruptions?
Kuna bima ambaye anasema ya kwamba ata reduce the amount kutoka 500 mpaka 300 shillings, the cheapest. Kumaanisha kwamba wakati itakuwa ni kitu affordable kwa kila mtu mwenye ambaye anaweza. Alafu sasa itakuwa sasa wakati mtu anaingia hospitalini unaweza pia ukatoka bila kulipa hata shilingi hata moja.
Wakati ambapo labda aliangalia sekta kama ya ukulima, mwananchi ambaye anapolimia zile labda chakula zake, mbolea pale, akipata vizuri anapata, atainuka kwa njia ya haraka.
Wamezungumzia mengi tu, wamezungumzia swala la kilimo katika eneo hili, pia wameguzia swala la ufisadi ambalo ndio donda sugu zaidi katika ukuaji wa taifa. Kwa hivyo wanasema hilo halikutajwa sana, halikuangaziwa kwenye ile manifesto. Kwa hivyo ni kibarua kwa wale ambao walihusika. Kutoka hapa Loitoktok, kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Manifesto yenye walitoa mimi sioni kama iko kwa faida kwa wananchi. Hiyo ni kutafuta kura. Kwa maana wakishapata kura ni wanaenda, waweze kutumikia wananchi.
Mimi kwa manifesto ambayo president wetu wanatoanga, mimi sioningi kitusaidia wala ikitufaiti, kwa sababu wanatoa na ifanyi kazi. Last serikali ambayo tukomo, Uhuru alituambia watoto watapata laptop, kila mtoto kuanzia class 1. Hatuchaiona, ambayo ni ahadi ambazo hata zitolei wala hatujawahi ziona, na isaidii mwananchi wa kawaida, bali ni kutuasarisha. Wana sasa wakati wanaiti manifesto mazuri, baadaye wanakuja na yao ile ambayo inafinya mwananchi wa chini, haswa sisi wa mama wa mboka.
Lakini kama mimi mkaaji wa Kakamega, hakika saizi ukiona manifesto ambayo inapeanwa, tunaweza sema hiyo ni porojo, sababu tunaambiwa ya kwamba tushike nyoka tufuge, tunaambiwa ya kwamba tupande bangi. Hakika unapoangalia vijana wa saizi, kizazi cha sasa, tukivuta bangi na tukipanda bangi, nchi yetu ya Kenya itaangamia.
Kweli wazazi wanaumia, wananchi wanaumia. Kilimo kama ni kilimo, njaa iko Kenya saa hii. Hakika mtu mwenye ako na watoto 10, kulisha wale watoto ni shida. Sababu gani? Gorogoro ni shilingi 200. Na hao wanasema watafanya nini? Watatusaidia, manifesto yao itatusaidia. Kama wanaweza fanya kweli tusaidie, wajaribu hata saa hizi.
Asante. Kulingana vile naibu wa rais amekuwa kwa uongozi miaka kama 10, sisi tumeona kusema ukweli, kama tunaweza mpatia nafasi, yeye anaweza jaribu kukumbuka mwananchi wa chini, sababu kuna tumeona akitembea, tumeona akitembelea wafanyabiashara wa chini, tumeona amekuwa mtu wa kutembelea kama wale watu wa Ametembelea mpaka makanisa, so tuko na imani na yeye akichaguliwa, tunaona ile manifesto yenye anajaribu kutolea watu jana, yeye anaweza simama na wafanyabiashara wa chini mpaka wale wafanyabiashara kama na zile mambo hasa wale wanafunzi, ile mambo anajaribu kuwaidia, tunaona tukimpatia uongozi.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Siaya, hapa mji wa Siaya. Niko na baadhi ya wenyeji tayari kuchangia mada ya leo.
Kwa majina ni Willis Odhiambo. Jana the deputy president alikuwa anatoa manifesto yake and kitu iliniworry sana, he is a former minister of agriculture. Chenye alisema hiyo mambo alisema mambo ya agriculture hiyo, mbona hakuifanya wakati alikuwa na hiyo docket, alikuwa na full power ya kuimplement that stuff? Alafu mambo ya kureduce calls and data. How will you do it? By the way, how will you do it? Kureduce calls and data.
Wananchi wa Kenya wanafaa wajue manifesto hii tunaambiwa na wanasiasa ni ya ukweli ama ni nini tu waende watafute kura tu. Sababu tukiona hata maneno ya kilimo wanasema ati kilimo itakuwa namna hii, na hizo miaka zinaenda tu. Ambapo sisi wananchi inafaa tuangalie sana kura pahali tunaweza peana, tusipatie mtu kura sababu ya manifesto yake na ni urongo. Wananchi inafaa tujiangalie kabisa kwa hiyo maneno.
Kwa majina ninaitwa Kevin Juma. Kwa manifesto ya Mheshimiwa William Ruto sioni kama kuna kitu ya maana hapo sana, juu amekuwa kwa serikali na hizo vitu zote kwa hizo miaka 10 hakuwa ameweza kutimiza. Sasa hakuna kitu anaweza tuambia yenye anaweza fanya. Mimi naona yenye inatusaidia kulipa deni ni ya Wajackoyah ama ya baba.
Ndizo semi zao, sina la ziada la kuongeza. Langu jina ni Mulindi Keri.